Toxic Lyrikali amekuwa State House na nimecheki mazee anapiga show. Luku amepiga, but achani hiyo part ya Luku si important. Kitu najiuliza mpaka saa hizi ni Lyrikali ilikuwa necessary aende State House? Like State House alikuwa anaenda kudu nini? Lyrikali mazee mpaka nimemcheki Joe akisema two term. Musicians wanafaa kukuwa na pande ama wanafaa kukuwa neutral. Na nikibonga hivi vyote mazee naelewa Lyrikali ni kijana mdogo, ako njaa, anataka kukafunga as much as anaweza saa hizi. But Lyrikali mzee, unajua mimi nimekuwa napata tu watu wanasema Lyrikali ni msanii sijui yako aje. Mimi niko hapo nasema zi Lyrikali mazee ni top shotter, top shotter. Sasa hizo top shotter wachana nazo. Juu Lyrikali mazee, we mzee unajua tu vizuri mazee market yako iko huku nje. Pale State House hakuna mtu anakusikiza. Nimeona KJ mazee anakupatia mic, anakuambia sema two term. Yaani unajua tu KJ anataka tu ako ka video, ataenda tu kukeka kwa video yake. Leo mazee mimi ukiniuliza kitu Lyrikali ameendea State House, sioni kabisa ni nini. Juu nataka kuimagine pake ameguzishwa. Lyrikali tu hata angerecord video aambie Jalas amweke Luo Fest. Shida ya Jalas naye atamwambia kwanza perform State House alafu akuje Luo Festival, achana kwa kapart. Yaani Lyrikali arecord tu video aseme ni aje mimi niko mbaya. Nimepita hapa Tao Moi Avenue hapo nyuma mazee kuna mahali wase wana pregame wase karibu zao mbili. Hata kila mtu hapo jo tupatie Lyrikali so moja so moja so moja so moja. Out of everyone mwenye jo amejipata akienda State House, Toxic Lyrikali mkuu, sijaelewa kabisa ni nini jo umeendea huko. Na unajua kitu nafanya niseme hivyo ni juu wasanii wengine wenye wamekuwa huko kama akina Dyana Cods. Dyana Cods amepeana vitu mingi, kama ni collab amepatiana mangoma mingi. Lyrikali yeye pekee ndiye anakaa ni kama ako na class. Hiyo class ya Lyrikali nimeiacha kabisa, sababu Obinna aliita Lyrikali akakataa kwenda, akasema wewe unataka interview serious ya kimziki. Mimi mpaka nikaweka some respect on Lyrikali. Mimi nilikuwa nasema this boy is focused. This boy is from Kayole, a focused boy. Hakuna kuingia kwa politics. Juu sasa mazee Lyrikali unajua tu vizuri watu wengi wanakusikiza, hawayuko for two term, wako for one term. So wewe badala ya kusema two term, kama hata wewe ni wa two term kweli clearly uconfuse mbogi. Juu hata nimekuwa napitia tu X, acha niwasomea hapa hivi ma comments kadhaa na cheki hapa. Naona kuna mtu mwingine ako hapa hivi anaitwa Mato, anasema nijikute tena jo nikisikiza Lyrikali. But sasa mazee Lyrikali, mimi I enjoy your music but jo, hey, hizi ni gani mazee unafanya sasa? Wewe mzee, wewe unakataa vitu zingine, umekataa mpaka kupatia kina Tipsy Gee collab, but hii ya kuenda State House mazee unakubali. Na mimi nabonga hivi mazee kama mtu anasikizanga Lyrikali daily, sioni kabisa vile kwenda State House imesaidia career yake. Juu Lyrikali alishasema mimi sitaki vitu hazisaidii career yangu. Aya, sikiza hapa hivi, niko on X. On X hapa hivi mazee na cheki Mato Mnare. Sikia tu watu wanasikiza Lyrikali wanare au ni watu wako wa State House leo. Mato Mnare anasema mimi Lyrikali is a done deal. Na cheki hapa hivi John Tez anasema mazee Patelo, anasema mazee mimi Lyrikali ndakuwa namsikiza naelewa ako kazi but amechoma asirudie tena. Unachikisa kuna wale wenye wanaelewa but mimi jo naweza shindwa kuelewa, hata si lazima hata nielewe, but Lyrikali kitu ameendea State House I don't know. Ama nyinyi mnaona aje? Ako tu sawa, si ndio? Kiburi nishachimba kaburi.